Okay. Mambo vipi Mtanzania halisi kokote uliko Tanzania? Here go by the name Mr. I. Kaka Kuona, Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Bila kusahau Mbaganewsline TV ndio inanifanya mimi niwepo mbele ya screen yako. Au vipi bana? Bana, leo nawaletea kwa mara ya kwanza kipindi chenu kipya kabisa kinachoitwa 96 Life. Bana, hichi kipindi kinaenda kuongelea masuala ya industry, sasa kwa mkoa wa Mwanza, sasa vipaji ambavyo vinachipukia, na sijasita nimetokeza kipande fulani hivi cha maeneo ya Pansiansi kama Waswahili wanavyosema. Nikaamua nifike hapa na niweze kushare na nyinyi Watanzania halisi mnaonitazama muda huu hapa. Tuko live kipande cha Pansiansi na kuna mdau mmoja nimemfukuzia, nimeambiwa kwamba hiki kipande yeye ndo anatisha balaa. Yaani unajua kutisha, yeye ndo anatisha balaa. Bana, yeye kwa mimi ninavyomjua au wadau tunavyomjua ni Mtumbadi. Ila unamjua Mtumbadi ni nani? Ungana na mimi kupitia 96 Life Mbaganewsline TV tuhakikisha kwamba tunaenda sambamba kuanzia muda huu hapa mpaka muda fulani hivi ambao nitakwambia hii ndo tamati, si ndio? Okay, Mtanzania halisi nadhani umenifuatilia toka tunaanza mpaka sasa hapa tulipofikia bana, nimefika Phantom Sound, sehemu pekee ambayo muziki ama sanaa nzuri inazaliwa. Hii ni studio kubwa zaidi hapa Mwanza na inafanya vizuri, imewatoa wasanii mbalimbali wakiwemo kina Mo Music, wakina Koyo na wasanii kadha wa kadha, bila kusahau producer wao mkubwa kabisa. Leo niko naye hapa huko mtaa, nasikia anaitwa Mtumbadi, Mtumbadi, Mtumbadi. Sasa leo nikaona nifike na wewe Mtanzania halisi Ikuluni kwake tuweze kuhojiana na yeye. Muda si mrefu kama nilivyoambia, tutakuwa na Mtumbadi. Mnamjua Mtumbadi? Yeah, ndani ya Phantom Sound, sehemu pekee ambayo muziki unazaliwa, ndipo tunampata Mtumbadi. Sasa kwa wewe mwenye talent kokote uliko, hakikisha ya kwamba unaruka na mimi live kupitia YouTube, si ndio, channel nikiwa na maana ya Mbaganewsline TV, na hichi kipindi kitakuwa kinakujia kuanzia siku za Ijumaa. Kila Ijumaa wewe ingia YouTube pale, andika Mbaganewsline TV, kipindi chako pendwa cha 96 Live, alafu subscribe, bonyeza kengele pale, alafu inakuwa kizazi. Share comment yako pale, like na vitu kadha wa kadha, watembezee ndugu jamaa na marafiki kokote waliko, waambie sasa hivi kama sanaa ilikuwa mizima, basi sanaa tunaiamsha kwa vingine zaidi. Bana, as 96 Live, muda si punde tutakuwa na Mtumbadi, atajitambulisha, atawapa wazifa wake, atawapa kile yeye uwezo wake aliyoweza kuwa nao mpaka sasa hivi. Naweza kumfuata huku chimbo, ujue ni mtu ambaye ni mkubwa yo, ni mkubwa yani amefanya vitu vikubwa. So kuwa nami kama nilivyoweza kuambia, nitakuwa na Mtumbadi na niko naye hapa. Naomba ajitambulishe kwa kifupi tu, alafu yeye atatuambia ni nini alichotuletea. Au vipi bana Mtumbadi, mambo vipi?
Kama kaa huko poa.
Uko safi kabisa?
Yeah, niko safi.
Bana, mpaka nafika hapa huko nje street nimeweza kupata CV zako. Wewe ni producer mkubwa na unafanya vyema zaidi. Mimi na Watanzania halisi tungependa tufahamu safari yako ilianzia wapi mpaka kufikia hapa.
Yeah, of course, mimi ni producer ambaye sina miaka mingi sana, almost imetake kama miaka 4. Kwa sababu nilikuwa na passion ya muziki and that's why nikapenda yani kufanya muziki cause brother zangu alikuwa anampenda kuminspire kwa sababu before ndo alikuwa anafanya muziki, alikuwa producer. Kwa hiyo mimi nikapenda the way anavyofanya yani muziki, anavyo create muziki, kwa hiyo nikawa kwa sababu na passion nao. Kwa hiyo nikamwona mimi nijiingize katika sanaa ya muziki. Nimejifunza pia, nimepitia mambo mengi, yani sehemu mbalimbali, nime move on kwenda sehemu mbalimbali ili kusudi yani kujifunza. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kanipa uwezo, nimefanya kitu ambacho ndoto zangu zimenituma, nimekamilisha lile jambo ambalo nilikuwa na wish toka before kuwa producer. Kwa hivyo mimi ni producer ambaye nimetokea Musoma.
Yes, Watanzania halisi nadhani mmesikia machache kutoka kwa Mtumbadi. Bana, Mtumbadi anaitwa BM. Yani ukimalizia neno linakuwa BM Mtumbadi. Bana, huyu ni producer wa Official kabisa wa Phantom Sound, sehemu ambayo inazalisha vipaji, si ndio? Na kama ulivyoweza kusikia kwamba yeye ni mkazi wa Mara na ameweza kufanya mengi kupitia industry, amepitia kwa mabraza. Tunakuja kuamini sasa madogo wa 96 ama vijana ambao wako 96 ni vijana ambao wanapitia katika mikono ya watu fulani kuzifikia ndoto zao na vitu kadha wa kadha. Bana Mtumbadi, swali la kuongezea ni kwamba Watanzania halisi muda huu wangependa kufahamu studio yako iko wapi na wewe unaendeshaje mziki wako?
Ya studio niliyopo hapa ni Phantom Sound, ipo Pasiansi. Nimekuja hivi karibuni kwa sababu ni kama na miaka 2 niko hapa. Umeona? Kwa hiyo nimefanya vingi pia kwa sababu ndo vile nilivyokuambia kwamba nilikuwa napenda mziki. Kwa hiyo sasa hivi na enjoy kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi nipo katika position ya mziki. Kwa hiyo na enjoy the more. Yeah.
Yeah, bana anakuambia ana enjoy the more, yeye anavyozidi kufanya, as long anazidi kufanya ndivyo anavyozidi kuenjoy. Yeah, anaonekana kabisa ni producer ambaye anapenda kile anachokifanya, na ndio maana radio, TV na baadhi ya wadau kutokea mtaani kwake nadhani tumeweza kuona wanatoa shout nyingi sana kwake, wanamkubali sana kulingana na aina ya midundo yake. Bana Mr. BM, wewe ni producer wa aina gani hasa ya midundo hapa Mwanza?
Nafanya mziki wote.
Muziki wote.
Yeah.
Yeah, gospel tunafanya, R&B, hip hop, zuku, pop na hivyo vitu kadha wa kadha.
Nafanya mziki wote.
Yeah, kwa wateja wa Phantom Sound ama wasanii, ni wasanii gani hasa ambao huwa wanakuja kwako na wanahitaji msaada wa namna moja ama nyingine, na unaona hii inaweza nikawasaidia, hii siwezi nikawasaidia?
Ya kifupi ni kwamba wasanii wanakuja wengi. Pia kwamba sikatai msanii kwamba ameanza vipi, ni upcoming kiasi gani, labda amekuja vipi, ila the way kuna kuta mtu ana passion kama before nilivyokuwa napenda kitu. Kwa hiyo unakuta yani as long kwamba unakutana na msanii anapenda kuimba, ila ni msanii ambao hajulikani ndo anaanza. Kwa hiyo ni wasanii ambao unakutana nao katika situation mbalimbali hivyo yani.
Bana Mr. BM, najua una changamoto ambazo unakuwa unapitia kama producer mkubwa, pia wewe uko ndani ya industry unafanya pia sanaa yako. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia kama producer na unaona kabisa hizi bila mikono au nguvu za watu fulani ningeweza au nisingeweza kufikia hapa?
Moja ya changamoto ambazo nimepitia na ambazo nazidi kupitia ni kwamba ni unakuta unafanya kitu unakatishwa tamaa na watu ambao wanakupondea, kwa sababu sio kwamba kila mtu anakupenda. Na kwa mziki unajua watu wana wivu pia, kwa sababu wanaona kama ni sehemu ambayo unamzidi. Kwa hiyo ni the way vile anakuwa anakusnitch somewhere kuambia watu, na end of time wao watu wanakuja wanakuambia. Kwa hiyo ni moja ya changamoto pia ambayo nimepitia na ambayo nazidi kupitia. Changamoto ya pili ni kwamba the way unakuta msanii anapenda kuimba, yani bado hana uwezo ule wa kuwa attractive wa kufanya kucreate kitu. Kwa hiyo anakuja studio anakuambia, bwana producer, nataka unifanyie ngoma ambayo yani nisikike kama mtu fulani. Kwa hiyo wewe una take time, unatumia muda mwingi kuumiza kichwa, yani ni kwa sababu ni msanii ambao anaanza, ana experience katika mziki. Kwa hiyo inahitajika ni muda wa kufanya kitu kikubwa kama the way anavyotaka kufanyaje kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo ni moja ya pili ya changamoto ambayo inahitaji sana niumize akili, na kumrekebisha, kumpanga, kumfanya nini. Sometimes anaweza akawa hajui kuandika, umeona, wala kuimba. Kwa hiyo yani inachukua tena na una take time ya kumfundisha au kumwandikia nyimbo na kumrekodia, imradi ufanye kitu kizuri, maana kitu kizuri kinaeleweka na kinasikika, kinapendeka. Kwa hiyo ni hivyo.
Yes, bwana Mtanzania halisi kokote uliko Tanzania, changamoto ambayo BM anahitaji hapa ni kwamba wasanii wanakuwa na ile, unakuta wengine ni bado wadogo ama wachanga na ndo wanaingia kwenye industry. Sasa ugumu unakuja pale anapokuwa anapotakiwa yeye aanze kuwafundisha, kuwaelekeza. Kweli kuna baadhi ya wasanii wanakuja talenti yao ni ndogo na inahitaji kuongezwa. Kama nilivyoweza kuambia, 96 Life ni kipindi pekee ambayo haya yote utaweza kuyaona kupitia Mbaganewsline TV, si ndio? Yes, twende sawa, alafu hebu twende. Tunaendelea. Hii ni 96 Life, kipindi chako pendwa ambacho kinaruka ndani ya Mbaganewsline TV.
Si ndio? Yeah, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele pale for more notification. Tuma komenti zako, share kwa marafiki, waambie kwamba kipindi kipya 96 Life Mbaganewsline TV kimedondoka Mwanza. Na bado hapa sijaishia hapa, bado nina safari ndefu, naanza na Mtumbadi BM na bado nitafuata kwa wengine. Bana BM, Watanzania halisi hapa sasa hivi tunatamani tujue una malengo gani kwenye sanaa yako, kwenye industry yako ama kwenye production yako kwa ujumla?
Malengo ninayo, maana malengo yangu, moja ya malengo ni kwamba nataka nifike mbali, kwa sababu huwezi ukafanya kitu afu ukakomea hapo hapo sehemu uliopo. Kwa hiyo lazima itakulazimu ufanye kitu ili uende mbali, yani move on step uliyokuwepo. Yeah, ni sehemu ya malengo yangu.
Okay, malengo yake ni afike mbali kama 96 Life. Kijana uliyeko kokote kule mwenye kipaji, najua unataka kufika mbali. Sasa cha kwanza anzia hapa Phantom Sound. E bana, ni mkabala tu na Pasiansi. Kama uko Pasiansi, fika Pasiansi, fika Pasiansi, maeneo ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Utakutana na Mr. BM Mtumbadi, atakusaidia wewe kutoka njia moja kuelekea njia nyingine, au vipi bana? Yeah. E bana Mtumbadi, jambo jingine ambalo Watanzania halisi kwa kumalizia, tungependa tufahamu juu ya wewe, hasa unahitaji kufanya kazi ama ungependa kufanya kazi na mtu gani, ama wewe unatamani ama matarajio yako siku moja ufanye kazi na mtu gani hapa mkubwa, aidha kitaifa, kidunia, whatever, kama producer?
Kwa mimi nimeshirikiana na maproducer wengine ambao wameshatembea, yani ambao washa move on, umeona, kama Genix 66 nimefanya naye, nimeshirikiana naye kwenye ngoma mbalimbali. Kwa hiyo pia napenda kufanya kazi na msanii au wasanii yoyote ambao watakaopenda kufanya kazi na mimi, as long kwamba wamekubali kipaji changu na the way sound inavyofanya mziki, kwa hivyo kwa na wish kufanya na kazi ya msanii wasanii wote.
Ya, umetuambia hapo umefanya na X nani?
Genix 66.
Ah, sawa sawa, huyu ni producer kutokea Dar, si ndio? Okay, bwana Mtanzania halisi, hayo ndo yote ya yote ya yote niliyokuletea ndani ya Phantom Sound, kipindi chako pendwa cha 96 Live, ikiwa ni Mbaganewsline TV, tukiwa tunaruka kupitia online TV kila siku za Ijumaa. Ijumaa tukifika Ijumaa, nenda kwenye YouTube yako pale, fungua YouTube yako, andika Mbaganewsline TV, ama ukishindwa andika 96 Life, Mtanzania halisi, mitaa yote Mwanza, kipindi pekee ambacho kinahusiana na masuala ya entertainment, hasa kwa vijana wa mkoa wa Mwanza, wale wenye talent ambao wanahitaji kufika mbali kupitia vipaji vyao, uwezo wao. Unajua hapo tukiongelea vipaji inakuwa haitoshi tu. E bana, muda unaofuata ni yeye Mtumbadi kutuonyesha ubadi wake. Sasa huko kitaa tumesikia Mtumbadi, Mtumbadi ya mpaka tumefika hapa BM Mtumbadi, producer mkubwa ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya Mwanza. Sasa ni wakati wake sasa atuonyeshe kwa vitendo. Vipi bana, kwenye screen yako stoke, hebu ni watch sasa hivi ni kuonyesha unyama wa Mtumbadi. BM Mtumbadi amefanya kama ulivyosikia na Double Six, amefanya na wasanii wengi kadha wa kadha kama nilivyoweza kukwambia, ya studio ni kubwa kama tunavyoweza kuona. Bana, Mtumbadi sasa ni yeye kutuonyesha ni namna gani anacheza na vitu vyake, si ndio?
Ni halisi kama nilivyoweza kuambia, hii ni Mbaganewsline TV. E bana, kipindi chako pendwa cha 96 Life. Tumeongea na kijana wa Kitanzania halisi kabisa mwenye talent kubwa mkoa wa Mwanza. Si mwingine ni Mtumbadi BM. Nadhani wote tumesikia, wote tumeyaona yale ambayo yeye ameweza kutuonyesha kama talent na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Hii ni 96 Life, usisahau kubonyeza kengele na kusubscribe our YouTube channel ambayo inaitwa Mbaganewsline TV, si ndio? Yeah, kila siku za Ijumaa tutakuwa tunafanya unyama, kila siku za Ijumaa tutakuwa tunadondokea wanyama wenye talent hasa kwa mkoa wa Mwanza na mikoa mingine mbalimbali. So kwa wale ambao wana talent kubwa, wana ndoto kubwa kupitia sanaa yao, wanaamini kupitia uwezo wao, wasiache kufuatilia kipindi hiki kwa sababu kipindi hiki kinaenda kuwa hatari very soon, kinaenda kuwa hot very soon. Sasa kwa wale wote wenye vipaji bana, nikisema 96 Life wote tunaitikia 96 Life kwa ajili ya Mtanzania halisi mitaa yote Tanzania, si ndio? Yes, bana, till next time, jiunge nami kupitia YouTube channel ikiwa ni Mbaganewsline TV.